Babu vipi?
Nimempata mke wangu.
Mke wako?
Mke huu, mke which, mke where?
Mke wako ulimwacha wewe na ukamtimua hapa.
Zilikuwa ni hasira tu.
Sio hasira, ni upumbavu.
Baby, naomba muondoe.
Kwa babu. Sepa basi. Sepa.
Na bado.
Hii ni kesi ya 9 kama si ya 10 ndani ya miaka miwili. Na mara zote wewe ndio umekuwa mlalamikiwa, na leo umekuja hapa unanilalamikia. Hii inatia ukakasi. Alafu unasema umemfukuza. Umemfukuza aende wapi?
Eti.
Baba, mimi nilipomfukuza sikuwa na maana kwamba afanye alichokifanya. Mimi nilimfukuza ili aje hapa, yani aje hapa kwako baba.
Mke wangu, hii inakuingia akilini?
Hapana, simuelewi.
Wewe si ulimuolea hapa nyumbani?
Ni kweli baba, ndio.
Kwa nini usimrudishe hapa ambapo ulipomuolea?
Kwenye hilo nimekosea, nakubali kosa, naomba mnisamehe.
Mama Mariam, naomba mpigie simu sasa hivi Mariam aje.
Abe. Sawa. Karibu. Karibu Pita.
Shikamoo. Shikamoo.
Mama, mwanangu, hujambo?
Mariam, huyu ni nani?
Baba huyu anaitwa Juma, ni mpangaji mwenzetu.
Juma? Ndio. Unajiamini nini wewe? Umekaa na mke wa mtu, unaishi naye, alafu leo unakuja naye hapa nyumbani.
Hata aibu haoni.
Ina maana umekuja kujitambulisha wewe?
Hapana baba, sivyo.
Kumbe nini?
Dullah na Mariam ni wapangaji wenzangu. Mara kwa mara nimekuwa nikigombelezea ugomvi wao, ila kwa bahati mbaya ugomvi wa juzi hapo mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Lakini sasa wakati narudi kwenye mihangaiko,
Jirani vipi?
Niache tu mimi niondoke.
Kwani nini? Hebu ngoja kwanza, hebu vipi kwani? Shida nini?
Dullah amenifukuza. Ameniambia niondoke niende nyumbani kwetu. Yaani mimi hapa nilipo sielewi mimi.
Okay, basi naomba tukae kivulini pale tuzungumze vizuri.
No, wewe niache tu mimi.
No, please Maria. Naomba unielezee vizuri.
Okay.
Sawa.
Mariam, sasa naomba unielezee vizuri ilikuwaje mpaka mmefikia hatua hiyo?
Kuna mtu amemwelezea Dullah maneno kwamba eti mimi nina mahusiano ya mapenzi na wewe,
Mimi?
kwamba mimi ni mpenzi wako. Nilijaribu kumwelekeza Dullah, amekataa kunisikiliza na amenifukuza, hanitaki tena.
Okay, basi sawa, fanya hivi. Wewe kwa sasa hivi chukua pikipiki uwahi nyumbani, alafu uwaeleweshe wazazi juu ya swala hili. Mimi nitajaribu kuongea na Dullah, anitajie huyo mtu alimwambia hayo maneno, alafu mimi na Dullah tutakuja kwa wazazi wako kuja kulimaliza hili swala. Sawa?
Mimi kwenda nyumbani kwetu siwezi.
Sawa.
Hizi kesi zimekuwa nyingi sana nyumbani kwetu. Yaani kila siku ni ugomvi mimi na Dullah. Dullah hataki kubadilika kabisa. Imefikia hatua sasa hivi hata hela tu ya kula haniachii mimi. Na anafanya kazi tu nzuri. Hata nikienda nyumbani tu tutaongea, lakini mwisho wa siku wataniambia nirudi, ndo yale yale tu, hakuna kinachobadilika. Nimechoka.
Unataka Dullah abadilike? Itakubidi uniamini. Sawa.
Na hapo ndipo tulipopanga mipango ya kwamba mimi na Mariam tuonekane kwamba tuna mahusiano ya mapenzi. Nafahamu na najua kwamba inafikirisha sana kwamba ni vipi tulikuwa tunaishi chumba kimoja wakati hatuna mahusiano. Ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa nalala kwenye kochi na Mariam alikuwa analala kitandani. Na linapokuja swala la kubadilisha nguo, akitaka kubadilisha nguo Mariam, mimi nilikuwa natoka nje. Na vivyo hivyo wakati mimi nataka kubadilisha nguo, Mariam alikuwa anatoka nje.
Ni kweli mama. Juma alinishauri akaniambia kama unahitaji mume wako abadilike, basi inabidi tufanye maigizo ionekane kwenye macho ya mume wangu kwamba sisi ni wapenzi. Nina imani mpaka yeye kufika hapa ameshajifunza na anaelewa mimi ni nani kwake.
Kwa hiyo wewe baba, nani alikwambia maneno kwamba Juma anatembea na Mariamu?
Kuna jirani mwenzetu mama, anaitwa Zamda.
Kwa hiyo Zamda ndio aliweza kuambia maneno ya umbea.
Ndio Zamda. Zamda ndo kaniambia.
Zamda amekuwa akiniona mara kwa mara nikiwa nampa Mariam pesa za matumizi kwa sababu mumewe alikuwa hamwachii.
Sasa wewe ulijuaje kama mume alikuwa anachia hela za matumizi?
Aha. Vyumba vyetu vipo karibu karibu na kwa bahati mbaya havina ceiling board. Kwa mara kwa mara nilikuwa nasikia vurugu zao, magomvi yao, na mara kwa mara walikuwa wakigombana kuhusiana na pesa ya matumizi, kwamba Dullah alikuwa amwachia mkewe pesa ya matumizi. Siku nyingine Mariam alikuwa akija getini kwangu, nilikuwa nampa vitu vingine bure kwa sababu nilikuwa naelewa hali ambayo yuko nayo nyumbani kwake. Na kipindi hicho Zamda alikuwa anashuhudia hilo jambo. Kwa hiyo nadhani Zamda, kwa sababu pia mara kwa mara alikuwa akinitaka kimapenzi. Sasa nadhani hisia zake na wivu wake ndio umepelekea aweze kumwambia Bwana Dullah maneno hayo. Lakini Niwaweke wazi tu kwamba mimi na Mariam hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi.
Mume wangu umesikia?
Nimesikia. Hivi kweli baba, uache pesa za matumizi kwa mkeo?
Mara moja moja baba huwa nakosa.
Unajua wajibu wa mume wewe?
Baba huyu ni muongo. Tena muongo haswa. Yaani hiyo mara moja moja anayoiongea, anaweza akawa anaacha shilingi 1000 ama asiache pesa kabisa. Ninachomshukuru Mungu mama, huyu hapa mimi simsingizii. Mume wangu ana kazi nzuri. Nilikuwa najiulizaga tu, mume wangu anapeleka wapi pesa? Pesa zake huwa zinaenda wapi? Labda pengine angekuwa anahonga wanawake, lakini si kweli. Mume wangu huyu ni anacheza kamari.
Dullah, ulikuja gengeni kwangu wewe ukanilalamikia, ukanishtumu kwamba mimi nimemwambia mkeo kwamba wewe unacheza kamari. Kumbe mkeo mwenyewe amekuona kwa macho yake.
Mke wangu, naomba msamaha. Naahidi kujirekebisha. Sitarudia tena.
Mume wangu mimi nilikuwa nishakusamehe tangia zamani. Nakupenda mimi, ndio maana nikaamua tu hata kufanya maigizo yale ili ubadilike. Najua ningeweza kuondoka nikaje nyumbani kama ambavyo siku zote huwa nafanya, lakini wewe usingeweza kubadilika mume wangu.
Ni kujirekebisha mimi. Baba, naomba mnisamehe.
Tumeshakusamehe.
Nimewasumbua sana. Hii naomba iwe mara ya mwisho. Sitawasumbua tena.
Sawa baba. Madamu mke wako amekusamehe, na mimi baba yako nimekusamehe.
Ndugu yangu, jirani yangu, mimi sina shida na wewe. Sina tatizo kabisa na wewe. Kwa kuwa na amani tu.
Mkakae salama. Yasirudie tena haya jamani. Mkae kwa amani na furaha. Na msipende baba kusikiliza maneno maneno ya watu.
Sawa mama.
Watu hawapende wakiona watu wanapendana wanaelewana.
Sawa.
Na wewe baba, siku nyingine bora umfuate mwenzio umwambie ukweli kuliko kumtia mwenzio pressure na kumtia matatizoni.
Wangeniua.
Haya, muondoke. Nimeshaingia huko.
Haya jamani. Baba, tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni mama.
Mama,
Mkaishi salama.
Na mimi hata siwasindikizi, nendeni.
Baba, karibuni sana.
Muondoke.
Karibuni sana.
Jamani, Mungu wangu.
Haya.
Mnajitia joto.
Bwana. Hawa share yao hapa bwana haipo. Hawa ndio wakale majumbani kwao.
Hamna shida baba, asante.
Ili mke wangu tushalimaliza.
Jumba hivi. Watoto wanatia joto.
Umeona matatizo ya watoto?